Mwili wa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi hatimaye umewasili mkoani Kilimanjaro tayari kwa maziko. Mwili huo umepokelewa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro na ndugu pamoja na mamia ya waombolezaji wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira. Waandishi wetu Enos Masanja na Ramadhani Mvungi wapo huko kutupasha kilichojiri.
Ndugu jamani, oh, Yesu Kristo, upendo wa ajabu, upendo wa ajabu kwa watoto wote, alipote jamani.
Ni siku nyingine ya huzuni kwa Tanzania na walioko nje ya mipaka ya Tanzania. Mwili wa mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi unawasili katika ardhi ya nyumbani kwao. Imeshuhudiwa mamia ya wananchi wakiwa wamejitokeza barabarani, akina mama wakiwa wameshika kanga na kufuta gari ambalo lilikuwa limebeba mwili wa marehemu ndugu Reginald Abraham Mengi, lakini vile vile wengine wakiwa wametandaza kanga chini, wengine wakiwa wamebeba matawi. Hii tu ni kuashiria upendo walionao kutoka kwa mtu huyu ambaye wengine wanaeleza kwamba aligusa kwa namna ya kipekee maisha yao kwa kutoa misaada mbalimbali ya kiutu na vile vile kuonesha upendo wa namna ambavyo mtu huyu amegusa maisha ya jamii nzima kwa ujumla.
Oh, Mengi, Mengi ameenda Mengi, ode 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 ode. Wo baba, ulikuwa msaada wa wengi baba, ulikuwa msaada wa wengi. Mengi Mengi we Mengi eh!
Na hapa ni nyumbani kwake eneo la Nkweseko chini tu ya mlima Kilimanjaro, ambapo mwili wake umeletwa hapa na kupumzishwa kabla ya hapo kesho ratiba zingine za mazishi kuendelea. Lakini hapa pia kumekuwa na ibada fupi ya kumwombea mtu huyu ambaye anaonekana kugusa maisha ya watu wengi.
Mungu mwenyewe anaposema na kutoa ahadi yake, na hili napenda nikwambie Jacqueline, niwaambie watoto, niwaambie kina Benjamin ndugu zake na sisi wengine wote, Bwana asema hivi: hata katika haya usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hilo ndilo neno napenda niwaachie familia, na neno hili likatuimarishe sisi sote.
Faida yake ambayo alikuwa anapata kwenye biashara zake alikuwa anaitoa kwa Watanzania. Hakika tumepotelewa na mtu mwema, mtu mtanashati, mtu anayependa watu, mtu anayependa maendeleo ya kila mtu, kuanzia mtu mdogo mpaka wa hali ya juu.
Tofauti na ilipokuwa ikizoeleka kabla ya hapa kwamba ndugu Reginald Abraham Mengi alipokuwa akifika eneo hili kuzungumza na watu, kula nao chakula pamoja na kujadiliana masuala mbalimbali, sasa mwili wake unafika safari hii ukiwa ndani ya jeneza, na hapo kesho Mei 9 mwaka 2019 ndipo anapotaraji kuzikwa katika eneo la Nkuu Kisereni hapa Machame mkoani Kilimanjaro. Ramadhan Mvungi, Azam News, Kilimanjaro.